Watu wote wa Simba tulitegemea kupata maneno ya faraja kutoka kwa Mo, kwamba leo anazungumza anasema maneno mawili tu.
Ndio.
Ukimpa mic anakuambia Yanga bingwa. Halafu ana Yanga, halafu ana Yanga wote wanalipuka.
Ndo kauli ya tajiri hiyo.
Ni Mswahili. Yaani nakueleza hivi, watu wa Yanga walivyo, mashabiki wa Yanga ni bora mno na viongozi wa Yanga ni bora mno. Hawawezi kumruhusu mchezaji aende akacheze kiwango alichokuwa nacho. Hawakubali.
Bora Fei katoboa.
Bana. Miongoni mwa binadamu wa kweli Mo mkweli.
Mo mkweli eh?
Kasema natoa hela zake tu yeye mwenyewe. Sasa ukichanganya za kilabu, tusione aibu wana Simba kwenda kujifunza Yanga kwa viongozi wetu kwa namna ya uendeshaji wa klabu kwenye kusajili. Na kweli na hela akampa. Yanaweza akatimia malengo yake ya usajili anayotaka. Kudhibitisha yale malalamiko ya wana Simba yote ambao wanalalamikia kwamba uongozi wa Simba mbovu.
Ndio. Kwamba Simba mbovu.
Mbovu wa kutoa milioni 87 bila yeye kujua faida anapata wapi katika Simba. Hajazaliwa muhindi huyo.
Jana nilimtafuta shemeji yangu aniambie kwamba taarifa ya bilioni 87 anayo. Shemeji alikuwa hapo simu. Kwema lakini shemeji.
Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Leo niko sawa sawa, nina furaha kubwa.
Ndio.
Niko kwenye maneno yangu ya kujidai kama kawaida shemeji yangu.
Leo uko sawa leo.
Leo niko sawa.
Ndio.
Kwa sababu hakuna jambo lililonifurahisha katika maisha yangu. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba kudhibitisha yale malalamiko ya wanasimba yote ambao wanalalamikia kwamba uongozi wa Simba mbovu.
Ndio. Kwamba Simba mbovu.
Mbovu.
Mbona hajazungumza hivi?
Sasa kama unaweza kutumia bilioni 87 hata ubingwa wa nyau huna, unanielewa?
Ubingwa wa Nyau ndio ukoje?
Hata ubingwa wa nyau tu kasema kwamba katika bilioni 87 pale ubingwa wa nyau hakuna. Wewe bado unafanya na wale viongozi, maana yake nini?
Sasa mbona hajazungumza kwamba viongozi ni wabovu? Yeye kasema
Tafsiri yake ndio hiyo, kwa sababu wana Simba tunalalamikia kila siku kwamba jamani kuna shida kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Na yeye amekwenda kutudhibitishia Watanzania wote kwamba ni kweli, kwa sababu unatumia bilioni 87 za kwako mfukoni tu, unatoa tu kila siku, unatoa kila siku, unatoa mpaka bilioni 87. Sio, unaelewa? Lakini kikubwa ni kwamba maneno haya watu wa Simba wataki kuyasikia, lakini tutazidi kuyasema kwamba tuna mambo ya kujifunza mengi sana kutoka kwa Yanga.
Yepi tena ya kujifunza kama lipi?
Ya kujifunza mengi sana. Kuanzia uongozi wao na aina maisha wanavyoishi watu wa Yanga.
Wanaishije kwani?
Ghalib Said Mohamed ambayo ndo GSM, ndo mdhamini wa Yanga, mfadhili wa Yanga.
GSM.
Wana Yanga huwa anasema neno mawili tu.
Ndio.
Ukimpa mic anakuambia Yanga bingwa. Halafu ana Yanga, halafu wana Yanga wote wanalipuka.
Ndo kauli ya tajiri hiyo. Ndio.
Watu wote wa Simba tulitegemea kupata maneno ya faraja kutoka kwa Mo kwamba leo anazungumza kuambia wana Simba sasa basi kufungwa na Yanga mara 5. Ndio maneno Simba anahitaji. Simba mtakuwa mabingwa, ndio wana Simba maneno wanahitaji kutoka kwa Mo.
Yaani atoke aseme ndio basi kufungwa
Ndio maneno wanahitaji watu wa Simba. Leo kaleta zogo kubwa ndani ya Simba kusema masuala ya hela. Watu wa Simba wahitaji hela.
kuna zogo tena.
Limekuwa zogo kubwa, magazeti yote yanaandika dunia nzima hela jinsi alivyotumia. Sio, umeelewa? Lakini ninachotaka kuambia hiki, amekwenda kuleta mgogoro mkubwa ndani ya klabu ya Simba bila yeye kujua. Watu wa Simba wahitaji kusikia swala la pesa. Watu wa Simba wanataka kuhitaji kusikia sauti ya kutokufungwa na Yanga na Simba kuwa bingwa. Mambo ya hela ni mambo ya utawala wake, ndani ya utawala wake na viongozi wake.
Shemeji, hiyo ya kufungwa na Yanga na ubingwa unataka wewe, sio watu wote wa Simba. Wewe ndio unayetaka kusikia hayo.
We. Kuna mtu yote wa Simba anataka kufungwa na Yanga?
Sasa mpira uwanjani mmezidiwa.
Sasa kama tuna uwezo wa yeye mwenyewe akatoa mfukoni kwake bilioni 87 kwa mapenzi yake makubwa alionayo kwenye Simba, tunakosaje ubingwa? Tunafungaje mara mfululizo na Yanga?
Tena anatoa msaada amesema.
Nisikilize sasa.
Ndio.
Wakati sisi hatuna hela hiyo, kabla yeye kuja yeye hatuna hela hiyo katika Simba, tulikuwa tufungwe na Yanga mfululizo. Kama na yeye anaweza akatoa bilioni 87 kwa mapenzi yake makubwa ndani ya Simba Sports Club, inakuwaje tunakuwa dhalili?
Kwa nini shemeji ulitakaje sasa?
Mimi nilitaka Mo atoke na maneno kama yafuatayo, kama ilivyo ya GSM, Simba bingwa, alafu aseme hatufungwi na Yanga tena, nitatengeneza timu hii.
Ulitakaje? Ndio. Kwamba Simba bingwa.
Ya, hatutakuwa sasa tuambie maneno ya mpira. Mtu wa mpira hahitaji kusikia hela.
Haya mambo ya mpira ya hela ni ya kwake na utawala wake.
Sasa shemeji atoke mbele aseme Simba bingwa na kule mwenzake aseme Yanga bingwa.
Sasa tunakwenda kuangalia bato sasa. Hayo ndio maneno tunataka tuyasikia watu wa Simba.
Lile bato zito lile.
Leo wewe kila mtu sasa, leo mimi nataka nijaribu kumuuliza Murtaza Mangungu kama ni Mo anatoa pesa peke yake bilioni 87 kwenye mfuko wake, je, pato la Simba liko wapi?
Sasa pato mnalipatia wapi?
Moja, Simba ina pato, ina gate collection, ina pango, ina M-Pesa,
Sawa. Mbeti.
Mbeti, sawa, ina Mbeti, ina Mokola, ina Mo Foundation, ina Sunderland on one jezi. Sasa pesa yote hiyo inakwenda wapi kama kuna mtu anatoa hela yake peke yake tu mfukoni? Kuna ubingwa wa mara nne, kuna nusu fainali ngapi? Kuna hela ya Simba imeenda wapi? Sasa tuna uwanja hata uwanja wa kusimama kama wa ule wa nani wa Meja Jenerali wa kwenda kusimama tu watu 18 au watu 20 tunakosa.
Meja Jenerali. Shemeji bwana sikuelewi. Shemeji kama vile ngoja mara unataka sawa.
Tunauliza sasa, hela ya Simba si haitumiki? Sasa hela hiyo iko wapi? Mangungu atoke hadharani kutueleza sisi hela ya Simba iko wapi? Kwa sababu Mo ndo yeye peke yake anatoa pesa katika klabu ya Simba. Ukiigawa miaka minne iliyopita bilioni 44, ina maana kila msimu tumetumia bilioni 11. Sasa msimu wa mwenyekiti wa Try Again tumetumia bilioni 43.
Bia ya 43.
Bilioni 43 ndio unazipata bilioni 87. Si umenielewa?
Ndio.
Sasa tunakosaje bilioni 43 watu bingwa wa nyau?
Na shemeji kama ndo bilioni 87 kwa usajili ule.
Kwa usajili ukiangalia kipindi cha Try Again amekuja kina Jobe, wamekuja kina funga funga kina nani? Hiyo hela imetumikaje?
Fred Michael.
Fred Michael, je, hiyo hela imetumikaje? Lakini kikubwa tuangalie pato la Simba liko wapi? Kwa sababu sasa hapa ina maana kuna hela nyingi, sisi tunaweza kupata uwanja, tunalo eneo. Tuchukue hela ya nusu fainali mara ngapi? Robo fainali mara ngapi?
Robo finali nyie nusu bado. Mara 4.
Robo fainali ngapi? Mara 4. Tumepata bei gani? Hazitumiki, ina maana hizo hela.
Ndio.
Si umenielewa? Haya, hawa matangazo ya Simba ambayo tunayatangaza ya Azamu na kadhalika kama nilivyotaja. Hela yake iko wapi? Murtaza Mangungu atakuwa toke hadharani atuambie sisi wana Simba kwamba hii hela iko wapi?
Sasa
Mo ndo anatoa hela peke yake kwa mapenzi yake makubwa aliyokuwa nayo ndani ya Simba.
shemeji hapa ndo unaponichanganya. Wewe unataka kujua hela zilipo, unataka mfunge Yanga, unataka uchukue ubingwa, unataka uwanja.
Sio umekuja ndo nasema mkurugenzi nani mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, mimi kwa upande mwingine namuonea huruma kwa mapenzi yake aliyokuwa nayo makubwa, kwamba kama ana uwezo wa kutoa bilioni 87 halafu pato la Simba halitumiki limekaa tu, tunashindwaje kuwa na maendeleo sisi Simba ya kuwa hata na uwanja wetu
Unamuonea huruma. Wewe unaweka gani kama limekaa litumiki?
bana? Miongoni mwa binadamu wa kweli, Mo mkweli kasema natoa hela zake tu yeye mwenyewe.
Mimi kweli
Sasa ukichanganya za kilabu kama zinatumika, ina maana tunatumia kama bilioni 30 au bilioni 50 basi kwa mwezi. Ya sasa sio nataka kukataa. Yeye kasema tayari igawe kwamba miaka 7 aliyotaja bilioni 87. Tunachukua bilioni 44 ya miaka minne ya mwanzo. Ukigawa kwa 4 tunapata bilioni 11 kila msimu.
Ndio.
Inabaki bilioni 43. Bilioni 43 imekuja, na maana iko kwenye nafasi ya Try Again kuja huko juu ambayo nayo minne.
Kuja huku juu.
Ukiangalia tutakuwa tumetumia kama bilioni na bilioni 10 na kama na pointi 5. Sio, umeelewa? Tunakosaje sisi ubingwa hata wapaka wa kushikilia mkononi hivi wanyau tunakosa?
Au unataka hata ubingwa wa paka yani.
Si hela nyingi sana hiyo blaza.
Asa msimu huu sasa.
Sasa mimi nilivyokuwa nakiona kwamba mimi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni kweli na mapenzi makubwa na Simba, lakini lugha aliyoitumia imekuja kutuletea sisi shida.
Ndio.
Watu wa Simba wanataka kuhitaji yale maeneo mawili, uongozi wa klabu ya Simba na Simba kutokufungwa. Sisi tulitegemea kwamba angekuja kutupa maneno ya faraja kwamba jamani, nimeshasikia kelele zenu, nishasikia kilio chenu, nishasikia malalamiko yenu. Sasa mwaka huu wa 25 26 nitafanya hiki. Simba bingwa furahini. Ndio watu wa mpira wanataka kusikia yale.
Sasa ngoja aseme Simba bingwa baadaye msipochukua ubingwa.
Hayo yatakuwa ya baadaye.
Mtakubaliana hayo.
Hayo atakuwa baadaye. Lakini kwa hali ilivyo, unajua kama jahazi linapigwa na mawimbi. Unaelewa? Nahodha anatakiwa ile iwe meli iwe boti, atie nanga kidogo. Asubiri yale mawimbi afanyaje?
Yatulie.
Wakati mwingine anaelekea huko kwenye mawimbi yanakotoka ili yeye abaki kwa salama. Ikishatulia, anaendelea na safari yake. Sasa hivi Simba kwenye mawimbi makubwa. Tuko kwenye majonzi makubwa.
Lakini mawimbi si mmeyasababisha nyewe mashabiki na wanachama,
Mwenye kutuliza nani nahodha? Nahodha ni nani sasa?
viongozi wenu.
Basi. Lakini sasa wamekuja kuibuka na jambo ambalo si la mpira. Swala la hela Simba hataki kulihitaji. Wanachama, mashabiki wa Simba, wapenzi wa mpira, swala la hela hawataki kulihitaji.
Lakini si ndo kazi mlompa Mo ya kufinance timu?
Hiyo sasa yeye na utawala wake. Yeye na utawala wake.
Nyinyi mlikuwa mnamsema oh bosi hatoi hela, ametoka amesema ametoa.
Kadhibitishi, ndio maana tumesema kadhibitishia dunia kwamba sisi tuna shida ya uongozi.
Na amethibitisha kwamba kweli pale kuna shida ya uongozi.
Kwa hotuba yake ya Mo, kwa hotuba ya Mo ukiisikiliza kwamba kaenda kudhibitisha majibu ya wanasimba wanaopiga kelele kwamba na yeye anadhibitisha kwamba uongozi hana. Sasa kwa kuwa kasema yeye pesa anatumia, namuonea huruma kwa sababu kama anaweza akatoa peke yake pesa yote hiyo, na sisi tuna pato la Simba Sports Club. Murtaza Mangungu atueleze pato la Simba liko wapi? Hela ya Simba inaenda wapi? Simba inazalisha.
Lakini shemeji, unajua kwa nini hizi kelele zote zinazidi? Nyie hamna hata kombe la nyau kama ulivyosema. Mngekuwa hata mna kikombe kimoja tu.
Na ndio maana nilivyosema, unajua kwenye njaa wazee wetu wanatusimulia kwamba ili watoto wafanye wasilie sana, unajifanya kuwatuma hata embe.
Ayo. Unawatuma embe? Yaani embe hii,
Embe. Wakishtoka unainjika, unaweka moto na sufuria na moto, kumbe mle ndani umeweka mawe, alafu unafunikia moto unawaka. Wale watoto wanakuwa wanacheza, wanarudi wanachungulia, wanajua chungu bado kinachemka, kumbe hamna kitu chochote kinachopikwa pale ndani. Mpaka mwisho baba anafanikisha mipango, yale yanaondolewa, unatengenezwa ugali, watu wanafanyaje?
ngoja, huu mfano sasa unaendanaje na Simba?
Sasa mfano Simba sisi ilipo sasa hivi, sisi ni watoto ambao tunahitaji kula, lakini uwezo wa kula hatuna.
Mna njaa. Kwa mnatakiwa mdanganywe vipi?
Tudanganywe kwamba bana Simba bingwa. Yale maneno ya GSM ya mpira sana blaza.
So.
Maneno ya Galibu ya ndio yanastahili.
Yaani ndo anaweza yeye.
Kwa sababu Galibu ukimpa mic anakuambia Yanga bingwa.
Yanga bingwa kamaliza.
Akamaliza, alafu wana Yanga ndio wanalipuka. Sasa mfuate Godi Yanga, mfuate Mwalimu Yanga, mfuate kidogo, wafuate Wasolo Yanga, wote wanakuwa na kiburi kwa sababu kasema nani?
Wote wanakwambia Yanga bingwa. Boss.
Sisi hela tuhitaji, narudia tena maneno.
Ndio.
Tunahitaji maneno ya mpira, maneno ya faraja kutoka kwa mwekezaji wetu. Swala la pesa liko ndani ya furniture uongozi wake. Leo mtu wa Simba sasa hivi kachanganyikiwa, anaona hiyo hela kwanza ni nyingi mno.
87
Yaani hapo kashachanganyikiwa. Kuna mtu mwingine hela haijui kabisa, yeye kama anaisha kupata labda 10,000 ndio kipato chake. Leo kamtajia hela, akili yake itakuwa nzuri.
anachanganyikiwa. Yaani akili lazima ihamie kwa huko.
Akili yake itakuwa nzuri. Akili yake itakuwa nzuri. Na ndio maana kwa huruma mimi namuonea Mo, hiyo hela anatoa ni nyingi.
Haiwezi kaa nzuri.
Sasa na sisi tuulize upande wa Murtaza Mangungu, hela yetu iko wapi?
Nyinyi mnataka kuuliza hela, mnataka ubingwa.
Tushaingia kwenye hela kwanza, tujue kwanza hela yetu iko wapi. Kwa sababu itakuwa sisi hapo hii hela iliyoko ndani ya miaka 7 tunaweza kupata uwanja, tuna eneo Bunju. Atueleze na yeye sasa kwamba hela iko wapi.
Na nimesikia jana Ally Kamwe alikuwa anazungumza akamwambia sasa hivi hata wapigisheni shoti nyie kwenye usajili huu. Mnaonyeshwa huko watu wanachukua huko.
Na ndio narudia maneno yangu kwamba tusione aibu wana Simba kwenda kujifunza Yanga kwa viongozi wetu kwa namna uendeshaji wa klabu na namna gani ya kuweza kufikia katika malengo. Leo Yanga wametulia na maingizo yao, huenda wanatafuta wachezaji watatu tu au wanne.
Watatu au wanne.
Akizidi watatu au ndio maingizo ya Yanga atakavyokuwa.
Sitategemea na watakao waacha lakini.
Usajili wa ndani hauna shida. Usajili wa ndani unaweza kukusanya timu zote zile ukachukua mchezaji mmoja mmoja ukaweka, hauna tatizo. Tunaangalia wale professional ambao wakuja kufanya kazi ya kweli. Sio, unaelewa? Kama wanaweza kumwacha Aucho, sio wanaweza kumwacha nani, lakini sijui wanaweza kumwacha Aucho, watamuongezea mtu, yani wanaweza kwa timu ya Yanga unaweza kaingiza wachezaji wawili watatu wa kigeni ambao wakuja kufanya support, kuja kuungana wale. Huu ndio usajili timu zote duniani zinazofanya ambazo ziko bora.
Ndio.
Huwezi kuingiza mwaka huu wachezaji 18 wapya, wageni labda 7 au 8, unawatoa tena wote, unakuja unaingiza tena wengine.
Si mnajenga timu, matofali mapya.
Sasa Mombasa hela zitazidi tena.
Hiyo hiyo tu si ndo kujenga.
Zinakwenda kuzidi tena.
Yeye hajachoka kuijenga Simba. Anajenga timu.
Ila mwana mapenzi makubwa sana kuliko hata mimi.
Kuliko hata wewe.
Haki ya Mungu.
Ndio, kwa sababu wewe mwenyewe ukiambiwa umlipe Chasambi huwezi.
Yani moni mwamkie shikamoo. Lakini kuna akili nyingine nijia
Inakwambiaje?
kwa asili ya Muhindi alivyo,
Ndio.
wa kutoa milioni 87 bila yeye kujua faida anapata wapi katika Simba. Hajazaliwa Muhindi huyo.
Kama hajazaliwa.
Hajazaliwa Muhindi huyo. Nikate kichwa kitupe baharini huko, lakini nitakwambia
Kwa ngoja. Yaani hapa shemeji unaelekea wapi? Sasa kuna kichochoro unajificha.
yani wakati mwingine hiyo hotuba hii imekuja kuleta gumzo sana.
Ndio.
Mimi Dar es Salaam bado ni tangu 89 niko Dar es Salaam.
Ndio.
Na watu tunadili nao kila siku tunawajua. Yaani mtu mwenye asili ya Kihindi kabisa automatically kabisa kama alivyo Mo. Yaani bilioni ya kwanza inapotea, ya pili mpaka zinafika 87 bado anaendelea kurudi kwenye mfuko wake anatoa, hajui ile inarudije. Basi Mo ni malaika.
Ngoja kwanza shemeji. Kuna sehemu bado unajificha hivi. Kuna kitu shemeji unataka kuzungumza.
Ndio nakwambiaje? Hiyo hotuba mimi inanitisha sana. Inanitisha sana sana.
Mbona shemeji kuna kitu unakificha?
Na ndio maana nataka sasa mwenyekiti wangu wa klabu ya Simba Sports Club Bwana Murtaza Mangungu na yeye atoke hadharani atueleze hela zetu ziko wapi.
Sasa hata kwa mabishano, hata kwa mabishano.
Mwekezaji ndo kaleta mfumo huo kwa sababu kawaida bajeti ya Simba na matumizi kadhalika tunakwenda kukutana nayo kwenye mkutano mkuu.
Na ameshasema.
Baada ya Tanzania Audit ni kupita kukagua matumizi ya Simba na bajeti yao walikuwa wameitumisha ilivyotumika. Lakini kwa sababu mwekezaji kashasema ni hela yake ndio katoa yeye mwenyewe peke yake, Simba hajajihusisha chochote. Mo atakuwa toki nani, Murtaza Mangungu atakuwa toka hadharani atuambie hela zetu ziko wapi.
Yaani comments kwa wakati mnaona wachezaji wanaingia, wanatoka, mishahara wanalipwa, wanakula, wanasafiri wale.
Atueleze sasa na yeye aeleze kwamba hela zinaenda wapi, kwa sababu hela zinatumika za Mo peke yake.
Kwa hiyo shemeji, wewe ubingwa unautaka hutaki?
Ubingwa na utaka, na ndio maneno nilikuwa nahitaji kutoka kwa Mo shemeji.
Sasa hasa mbona unaanza kuleta mambo ya hela tena?
Kwa sababu pia tunahusika wanachama, tunapato, tunataka tujue hela yetu inakwenda wapi, kwa sababu kama ni Mo ndani ya miaka 7 anatoa hela yake, hela yetu inaenda wapi? Hilo jambo Mo atakuwa lieleze kwa wanachama wa Simba, kwa mashabiki wa Simba, kwa wana Simba waeleze.
Sema shemeji, pale ulipokuwa unasema kwamba eti yo sio anatoa hela ajui inaporudi, wewe ulikuwa unataka kusema zile logo zile logo zile kwenye t-shirt zile ndio ulikuwa unataka kuzungumzia.
No, nilikuwa nazungumza hali halisi tu kwamba ninavyomfahamu mimi asili ya Muhindi automatically atoe bilioni ya kwanza isirudi, ya pili mpaka kafika 87.
Isirudi. Isirudi. Anapenda timu.
Muhindi huyo hajazaliwa bado.
Anaipenda timu.
Muhindi hajazaliwa.
Anaipenda timu.
Na kama ni kweli Mo ni malaika. Mo ni malaika.
Atakuwa malaika.
Atakuwa malaika.
Na mmemzeesha timu, imemzeesha. Nimemuona ana mvi.
Ana ndevu.
Ana mvi.
Lakini unaweza ukazeeka. Kwa hiyo hela kama inaenda bila hairudi, unazeeka au unazeeka. Kama ni kweli, ile hela inarudi, ile hela lazima imzeeshe. Kwa sababu lakini rafiki yangu, hela mbona nyingi sana tunakosa hata ubingwa wa paka tu wa kuning'iniza hivi inakuwaje?
Amezeeka. Wakuwalingishia Yanga haupo.
Wa kuwalingishia hata yoyote tu kumlingishia.
Lakini si misimu minne ya mwanzoni mlichukua.
Ndio hiyo bilioni 80, bilioni 44.
Kwa hiyo nyingine ndio haijaleta chochote.
Ya maana hii yote hizi bilioni 43, bilioni 43 ni hasara.
Ina klabu, ina shirikisho finali hiyo. Hiyo 43. Ina shirikisho finali msimu uliopita. Robo finali kibao. Au
Sasa ndio nataka kusema kwamba kama ndio hivyo, hiyo hela sinaingia tu klabu ya Simba kwa sababu Yesu anaendelea kutoa mwenyewe mfukoni kwake. Tunataka tuijue sasa hii hela yote iliyopata kwenye robo finali, gate collection, Mbeti, nini Sunderland on Luani, Mokola, Mo Foundation, unanielewa?
Ndio. Mo Foundation ndio.
Mo Extra, unanielewa? Mangungu hela yuko kaipeleka wapi?
Sawa. Twende kwenye nani, kwenye jambo moja sasa. Ameahidi usajili, anatilia mkazo usajili makini na kimkakati. Unaelewa maana mkakati shemeji? Mkakati.
Siku moja nilizungumza mimi na wewe hapa, kama ni kweli, kama ni kweli na hiyo hela inatoka, kama ni kweli kamchukua Nyange Kaburu kwenye kusajili na kweli na hela akampa, Yanaweza akatimia malengo yake ya usajili anayotaka.
Ngoja, wewe umesikia wapi kwamba Nyange Kaburu kachukuliwa?
Nimesikia kwamba katika miongoni mwa wajumbe walioteuliwa kusajili na Nyange Kaburu yupo. Mimi Nyange Kaburu namjua akiwa na Hans Poppe, na akikuletea ni mchezaji kweli. Akikuletea ni mchezaji kweli.
Ni mchezaji kweli.
Ili mradi umempa pesa, amekwenda kuzungumza, amekubaliana na mchezaji na nyinyi mkakubali kwamba hakuna mchezaji aliyeletwa na Nyange Kaburu Simba akawa sio mchezaji.
Asa tetesi nilizozisikia. Winga mna Mpanzu, winga mna Pacome. Max anacheza hapa chini ya nani? Hapa chini yao hapa. Sawa? Pale mbele anakuja Golgota mmoja hivi kutoka huko Egypt huko. Hiyo Simba Faisali namba 10.
Tutafeli, tutafeli, tutafeli.
Kwa nini?
Na kama Simba wana akili ya kuanza kupata mchezaji kutoka Yanga, Simba anakwenda kufeli.
Kwa nini?
Blaza, hakuna watu wana akili timamu kama watu wa Yanga.
Kivipi?
Nitakupa mfano mdogo sana.
Ndio.
Ulimwona Niyonzima?
Haruna.
Haruna Niyonzima alivyotoka Yanga kuja Simba, alikuwa nini? Ule uwezo aliokuwa nao kucheza, alikuwa anacheza Yanga alionyesha.
Sasa umri uko ushasogea.
Yanga ni Mswahili. Yaani nakueleza hivi, watu wa Yanga walivyo, mashabiki wa Yanga ni bora mno na viongozi wa Yanga ni bora mno. Hawawezi kumruhusu mchezaji aende akacheze kiwango alichokuwa nacho. Hawakubali.
Bora Fei katoboa.
Muulize sasa Face, mimi namjua. Muulize Mayele ndo atakupa habari.
Kafanyaje kwa?
Mayele mimi naishi na shemeji yake jirani. Yale aliyokwenda kufanya kwa Ukongo mpaka kurejea kwenye ubora wake ni ya kutisha.
Watu wako wanafanya
Nisikilize mimi ninachokwambia. Mayele mpaka anarejea kwenye ubora ule aliyokwenda, na akanambia Mayele hawezi kucheza mpira nje ya Afrika, hawezi.
kumbe hauvuki maji.
Sasa nyinyi mchukueni Pacome, mchukueni alafu muone uwezo unaokuwa unaonyesha Yanga kama ataonyesha Simba. Ni hasara.
Ni hasara.
Ni hasara ile.
Kwa hiyo ni ujumbe unaopeleka.
Nasema hivi, yani watakiwa kama kweli wamezamiria Simba kuitengeneza kuwa timu bora na ya kisasa, wasio na mawazo kuchukua mchezaji Yanga.
Mtego. Utakuwa mtego.
Na kama haya atakudhibitisha haya, shemeji, tumuombe Mwenyezi Mungu uhai, watimize hayo unaonaambia wewe. Alafu uje uniambie Pacome ndo huyo, huyo Maxi ndo huyo.
Winga Pacome, winga Mpanzu.
Watu wa Yanga wana akili timamu, mashabiki wa Yanga wana akili timamu vibaya mno. Hawezi kukubaliana na hiyo hali. Haya mambo ya uzungu yako Simba tu.
Na
Ya mchezaji kutoka akacheza na kutaka kwenda kutaka.
mweupe mweupe.
Mweupe mweupe. Kwanza moja, kosa kubwa linalofanywa ndani ya klabu ya Simba, wakisajili mchezaji wamemaliza. Na wao wanajua kama mchezaji unamsajili ni mgeni, anahitaji kupata ulinzi, wanamwachilia.
Wanatokea wafanye nini?
Zamani klabu ya Simba wachezaji wakija walikuwa wanalindwa na klabu.
Ngoja kwanza kwamba anatakiwa apewe bodyguard wawili au?
Kuna mabodyguard, kuna asili huwa haipotei.
Asili ipi sasa shemeji, mbona kama shemeji unatuficha ficha?
Asili huwa haipotei. Asikufichi. Wafungue mlango wetu wa ghorofa ya 4, wafungue chumba chetu cha ghorofa ya 4 ndani ya klabu ya Simba. Wachezaji wote walikuwa wanakwenda kufanyiwa dua pale kwa ajili ya ulinzi.
Mambo ya dua tena. Kwa sio kipaji, kuna dua tena.
Kipaji lazima ukilinde. Vipi kama mwanaona kipaji umpi chakula halali vizuri, haogi hali chakula, atakuwa na kipaji huyo?
Ila sio dua hapo.
Ndio moja malezi.
Sawa.
Na dua lazima babu useme muombe Mwenyezi Mungu nikuzie mwanangu. Si umemaliza si dua ya kwa Mungu naomba hiyo?
Ndio.
Unaposema Mwenyezi Mungu nikuzie mwanangu, hiyo ni dua umemaliza. Na hakuna mzazi wote ambaye muombe dua mwanae, hayupo.
Kwa hiyo yani sasa hivi wachezaji wakija
Kwa hiyo wachezaji wa Simba walikuwa wanasajiliwa, wanalindwa na kilabu. Leo namleta mchezaji mgeni hajui mazingira ya Tanzania, lakini unamwachilia tu. Lakini Yanga wanafanya hivyo mpaka leo. Ndio mimi nakwambia mchukue Pacome, mchukue na huyo Max, alafu kaangalie kama anacheza mpira kwako.
Max pia Nzengeli. Napewa
Blaza, hivi wewe Yanga unaonaje wewe? Hivi mbona Yanga mmewachukulia poa poa tu?
kipindi kile mlikuwa mko nani mnapambana nao kipindi kile.
Watu wote wa Simba walikuwa kamili. Kulikuwa kuna matabaka ya watu wavaa tai wengi. Sasa hivi watu ukivaa tai sana Yanga huiwezi.
Ukivaa tai
Ukivaa tai sana Yanga huiwezi. Wewe msikia Kaduguda alivyokuambia. Kaduguda nipeni Simba mimi peke yangu Yanga hawezi kunifunga mara mbili. Na ni kweli. Kwa sababu Kaduguda anachokizungumza anakijua.
kumbe sasa kwa nini mumsogezi mkamuweka?
Asimkweli. Yule muha yule kanyoka sana. Yule mambo ya kupinda pinda akiyaona lazima akueleze.
Mambo.
Sasa ndo haya yanakwenda kutugharimu katika klabu ya Simba, lakini mimi narudia maneno yangu. Namuhurumia sana Mo. Sana.
Kama ni kweli hiki anachokisema kutoka moyoni kwake na Mungu wake ni shahidi kwamba anatoa bilioni 87, sisi tunakwenda kukosa hata ubingwa wa nyau na bado viongozi anao. Ili jambo linanitia mashaka kidogo.
Sawa, wasalimie wana Yanga, wanakusalimia sana. Wana Yanga akiwemo Ally Kamwe.
Ally Kamwe bana, sisi anatunyanyasa, lakini Mungu anamuona. Sisi tunaomba dua.
Naomba dua baada ya kuchukua ubingwa.
Haya, sasa tutapataje sasa ubingwa? Tulishaanza mzozo. Baada wenzetu wametulia wanatengeneza timu. Sisi tulishaanza mzozo wa kutangaziana hela. Wenzetu wametulia, wao wanaangalia mchezaji gani Simba anataka kwenda kuchukua, tuwahi tukamchukue. Wao wanasubiria tu Simba anakwenda wapi. Wao wanakwenda kupeleka leo kule kwa Conte, wao wamekwenda kudili na timu. Labda nusura wanasema kwamba mchezaji hataki, lakini wao wanadili na timu. Bana, tupeni huyu. Sio, unaelewa?
Kwamba huyu tunamtaka sisi.
Na uongozi umeshasema wewe nenda Yanga. Sasa yeye ndo asema kwamba Yanga siendi.
Amegoma.
Sasa mwisho wa siku mwajiri wako atakulazimisha kwamba sisi tushachukua hela. Kwa sababu kuna mambo ya kisheria pale, kwamba tunataka tukuuze
sisi. Ishakuja hapa.
Sisi ndio wazazi bana. Wewe unasemaje?
Na sisi tushakula hela hii.
Hilo lishawahi kutokea kwa mchezaji gani yule wa Simba tulimgombea na Yanga nani Kongo pale Rwanda. Nani namba 6 huyu nani? Mbutite. Laki kaenda kuzungumza na mchezaji kwa hoteli. Watu wamekwenda kwenye klabu wamemaliza na akaambia huyo Warupopo sio wa hapa nani APR. Kaambia sio mchezaji wa APR, huyu ni Walupopo alikuja kwa mkopo. Kwa hiyo tukakosa mchezaji. Wao wanakwenda kudili na mchezaji, wanadili na klabu. Na klabu inatoa mwongozo. Sasa klabu ikilazimisha kwamba sisi tushachukua hela, mtampata?
Hamumpati.
Sasa utulivu wa Yanga waliokuwa nao ndio unaosababisha wafanye mambo mazuri zaidi kwenye timu yao na utulivu. Kwa sababu mimi kilichokuja kunishangaza, yani ile hotuba hii ya angesema tu kama maneno ya tajiri nani Ghalib Said Mohamed, basi maneno mawili tu ukimpa maiki.
Nani mlichokosea ni kumwacha akaenda kule.
Ndio maana kwambiaje, tusichoke kujifunza kwa watu wa Yanga, kwamba huenda mkampata mwekezaji kutoka mshabiki wa Yanga akawafanyia mambo mazuri zaidi kuliko wa kwenu mliokuwa naye. Leo Yanga wamepita wafadhili wengi tu, lakini leo wamekwenda tena kupata bahati ya mfadhili ambaye anayetokea upande wa Simba, lakini anafanya kazi yake 100%.
Nyie kwa mfano kama anajitokeza mwekezaji kutoka Yanga mnampokea?
Ndio tutakuwa tujifunze sasa. Kama tutakuwa bado na makamasi yetu, ujinga wetu wa kusema kwamba lazima awe Simba, basi tutasubiri sana.
Tutasubiri sana.
Tutasubiri sana.
Haya semaji, mimi nataka niondoke.
Bana shemeji, tunakonda.
Na umepungua kweli?
Nimepungua.
Ally Kamwe nimekuona sehemu
Ally Kamwe, lakini wakati wake utafika na mimi. Utafika tu.
Utafika.
Utafika tu wakati wake wa mimi kufanya bato naye. Utafika. Lakini Mungu ni mwema, huenda labda ikatokea mabadiliko tukaona timu bora kweli.
Hivi sasa hivi shemeji umefikisha kilo ngapi? Maana Zinashuka kweli?
zinashuka. Zinashuka.
Zinaporomoka.
Unavaa naona sisi tunavaa modo. Na modo zinakubali. Nachoka.
Unachoka.
Nachoka. Yaani mpaka tuanze ligi sio mwezi wa ngapi?
Na uzuri ukitokea kule watu wanakuja ule MASATU.
Hatari. Yaani sasa hivi akili wametupata Yanga. Yanga wametupata alfu yangu.
Wamepata wapi?
Wametuweka kwenye kikaango sana. Blaza, kufunga ile kwa ukiangalia kwa uhalisia na historia ya Simba na Yanga ilivyo. Yanga kacha kufunga mara 5 mfululizo, unamwambia nini?
Yaani unasemaje?
Ana ubingwa, ana makombe 5. Alafu anatumia bilioni, anatumia sio milioni 400 sio 500 kupata ukombe.
Milioni 400.
Shilingi ngapi?
Aje kwamba ni milioni 400.
Inawezekana. Wale wanasema wanatumia bei gani?
Na wewe siku akija akatoka bosi.
Ndio mambo ya siri ya utawala ndani ya utawala. Kazi ya mtu wa mpira, shabiki wa mpira shemeji, ni kushangilia na kufurahi basi. Mambo mengine ya kumweleza mamilioni ya shilingi hayahitaji.
Kwa milioni 400 wana makombe 5.
Yaani makombe 5 Simba akachukua malai? Kapigwa malai?
Matano hiyo.
Sasa wewe unafanya bato hilo kwa mfano nimechukua Mike huyu wa Yanga, huyu wa Simba. Mfanye debate, unamshinda wewe?
Mshindi.
Una hoja gani? Wewe una hoja gani?
Ukizungumza akwambia hii.
Wewe una hoja gani?
Makombe 5
Kwa sababu hakuna kitu kitamu katika ligi ya Tanzania kama kumfunga Simba, kama kumfunga Yanga.
Basi.
Yaani huo ndio ufalme.
Na wamekuweza shemeji hadi hapa wamekukamata.
Mpaka update yako wakati mwingine najikuta nakula ndazi moja inafika jioni kwa Malima ndo nakula.
Moja kutwa nzima.
Appetite ya kula inapotea.
Bana mimi shemeji, mimi acha nikuache ukale kabla appetite haijapotea.
Bana tuko pamoja shemeji yangu.
Maana hapa penyewe mmiliki hapa mwananchi.
Ni mwananchi kweli. Na wananyodo sana sasa hivi.
Sasa hivi analinga.
Utamwambia nini?
Kwanza sasa hivi siku hizi nasikia.
Kanikuta mtu mmoja niko hotelini, akanishika kifuani hivi ananiambiaje? Ananiambia waiter njoo. Huyu haruhusiwi kula vitu vya moto. Atakula vitu vya baridi tu, unaweza ukamuua. Pressure iko kubwa. Kwa kweli niliinuka. Shemeji nimeinuka.
Usiku
Anaambia waiter wewe unataka kutuulia mtu wetu. Haruhusiwi kula vitu vya moto huyu. Unatakiwa vitu ale vya baridi tu.
anaweza kafa huyo.
Anaweza akafa. Sasa shemeji, maneno mazuri hayo shemeji.
Ila mimi kati ya wote aliyekunyanyasa vizuri ni yule wa msikitini yule.
Yule msikitini ilikuwa yule zilikuwa za goli 5, lakini hata huyu mtu amenikuta mimi nataka kula hotelini, alafu anakushika mtu kwenye moyo, alafu anakuambia mtu atakula vitu vya moto, ana vitu vya baridi.
Yule wa msikitini yule alikunyanyasa yule.
Sasa mimi si hatari hiyo? Jambo dogo hiyo shemeji.
Ila wewe
Alafu anakuambia hivi vipozeni ndio nilipe. Kwa sababu kama mnampa vya moto mnataka kumuua ndugu yangu, mimi silipi hii. Nataka kuchukua bili hii mimi. Unafanyaje?
lakini shemeji wewe mwenyewe waga ukifanya vizuri unawadharau.
Lakini safari umenipata.
Usijifanye kama umesahau.
Safari hii nimekoma.
Sasa hivi umekoma
Amekoma. Lakini kama Simba itafufuka, nitalipa.
Utalipa yote.
Nitalipa shemeji.
Kwanza ile ya msikitini ile.
Wote nawaandika na diary, nawaandika tu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Haya shemeji.
Kuna mmoja ndo anaishi yuko Imara Seko, yuko nani pale kwa Sauli Amoni pale. Mnachusa jeuri yule jamani.
Nyakyusa jeuri.
Anaipenda Yanga huyu. Yaani sio utafikia ananivizia mimi kama naingia hotelini. Anakuja mida yangu anavizia. Sasa nataka kubadilisha muda.
Usiona au usiende kabisa kule.
Nabadilisha muda. Sasa hivi nikisha kunywa chai tu basi mambo ya mchana naachana nayo tena.
Yanga atakuua sasa.
Wananivizia. Shemeji wananivizia. Sina la, nakonda.
Haya shemeji, ngoja niondoke bwana.
Mungu mwema, acha tumuombe, atanilipia tu.
Atakulipia. Bilioni 87. Mimi nataka nikafunge shemeji.
Bilioni 87. Moshikamo. Moshikamo. Hiyo ni hatari.
Hiyo ni hatari.
Una mapenzi makubwa kuliko mimi Masatu.
Ndio.
Una mapenzi makubwa mpaka nakuonea huruma. Lakini kama narudia maneno yangu, inakuwaje unatumia bilioni 87, unawateua wajumbe na bado pesa inapotea bado unao?
Mimi nimekuelewa.
Hilo nalo pia mimi nataka swali hilo pia aje na mimi anitafute anijibu. Inakuwaje anakuwa nayo?
Yaani akutafuta wewe mzee Masatu ujibie. Wewe kama nani?
Mashaka yangu shabiki wake, shabiki wa Simba Sports Club pia ni shabiki yake Mo, kwa sababu usipomshabikia mtu anatoa bilioni 87, wewe akili yako itakuwa nzuri?
Nyie ndio mnawalingiaga matajiri, nyie watu wa Simba wanajifanya.
Yule mwenda wazimu mtu tajiri alingiwi. Wewe tajiri analingiwa, utakufa njaa.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.